Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tunakwenda katika mada inayosema adhkari za asubuhi na jioni zitakazokulinda siku nzima. Adhkari za asubuhi na jioni zitakazokulinda siku nzima, na leo ni sehemu ya kwanza. Hizi mada nimeamua nizilete sasa kwa mfululizo, kwa maana hapa utakuwa unapata zile adhkari za asubuhi na jioni kila siku za aina tofauti tofauti, utakuwa unazipata kupitia katika chaneli yetu hii. Bimaana adhkari ambazo Muislamu ukisoma zinakulinda siku nzima kama utakuwa umezishika na kuzisoma adhkari kama hizo. Cha msingi, ungana nami katika chaneli hii, usiache kusubscribe, usiache kulike video zetu ili upate faida kubwa kupitia katika mada hizi ambazo tunakwenda kuzileta kila wakati katika darasa zetu na kila wakati katika vipindi ambavyo kwamba tunavileta kila siku biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuiangalia adhkari kadhaa ambazo kila moja utakuwa unasoma mara tatu mara tatu mara tatu. Wallahi ladhim, yoyote mwenye kudumu na adhkari, yoyote mwenye kuzishika adhkari hatudhurika. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamdhuru kwa mtu ambaye anatoka nyumbani na adhkari muda wote, yuko na adhkari. Hakuna kitu ambacho kinachoweza kumuumiza ama kumdhuru mtu ambaye mara kwa mara huwa anasoma adhkari. Alafu hizi adhkari ukizizoea sana katika mdimi wako, hatimaye unakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah twende moja kwa moja. Leo tuko sehemu ya kwanza, tunakwenda kuangalia adhkari hizi ambazo Muislamu utasoma asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, na udumu nazo hizi mara kwa mara, isiyo mara moja umesoma ukaacha, la, dumu nazo hizi siku zote na dumu nazo hizi mara kwa mara, itakuwa kheri kubwa sana itapatikana biidhnillahi taala katika hiyo inshallah. Twende sasa tukaanze kuziangalia na tukaanze kuzisoma inshallah, tukaanze kuziangalia na tukaanze kuzisoma biidhnillahi taala inshallah. Tuanze ya kwanza. Ya kwanza ni hii, ya kwanza ni hii: a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, mara tatu. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, mara tatu. Ya pili, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Narudia tena ya kwanza, nije ya pili, nije kumalizia tatu. A'udhu billahi samiul alim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Alafu nasoma a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Nyingine, bismillahi khairal asma. Bismillahi rabbil ardi was samai. Bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifaa. Bismillahi alladhi biyadihi shifau. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismi sumun wala da'u. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Alafu nikupe faida sasa hii ya mwisho. Hii ya mwisho wallahi ladhim, kama unasomea hata kwenye maji, kama una mgonjwa na maradhi yanaumwa, ama kuna maradhi hayaeleweki eleweki, alafu ukasoma hii mara saba katika maji, kisha ukampa yule mgonjwa akanywa hii inayosoma mwishoni hapa, wallahi ladhim, maradhi yoyote aliyokuwa nayo, kama ni maradhi yale ya kisihiri, maradhi ya kishetani, au kuna michezo kafanyiwa, Anaumwaumwa lakini umwaji wake huwa hawaeleweki. Ukimsomea katika maji mara saba, maji yale yakayanywa yule mgonjwa, wallahi lazim vile vitu vibaya vyote vinaporomoka na kuondoka katika tumbo lake, na mwenyewe anabakia kuwa safi kabisa, kama utasoma hii ya mwisho ambayo kwamba nimekutajia hapa. Nakwenda kuirudia tena mara mbili ili uweze kuichukua na uende kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Wallahi ukisoma hii unatoa kila kitu, yani sumu zote za kichawi unakwenda unazitoa kwa kusoma hii. Narudia tena, unasoma bismillahi khairil asma, bismillahi rabbil ardi was samai, bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifai, bismillahi alladhi biyadihi shifau, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi sumun wala da'u, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Hii ichukue ndugu yangu na nenda kaifanyie kazi. Wallahi na muujiza na maajabu yaliokuwa makubwa sana. Inatoa hii kila kitu na inaondoa hii kila kitu shekhe, kama utaishika na kwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Nitairudia tena mara tatu kwa faida yako ili uweze kuichukua. Nitarudia tena kwa faida yako ili uweze kuichukua, ili uweze kuichukua. Na hizi adhkari Muislamu ni muhimu sana kuzijua. Usijiweke nyuma sana mtu kwa mpaka hizi adhkari kama hizi na kuzijui, inakuwa ni mbaya sana shekhe. Twende nikasome tena mara ya mwisho inshallah. Unasoma hii bismillahi khairil asma'i, bismillahi rabbil ardhi wasamai, bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifau, bismillahi alladhi biyadihi shifau, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi sumun wala da'u, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, wa huwa samiu alalim. Hii unaisoma mara saba vile vile. Kwa kutoka nyumbani kwako unaweza ukaipiga na hivi mara saba, itakuwa ni kheri na kubwa sana. Na nimesema kwamba hizi kama unasoma mara nyingi hata madhara yale ya kudhuriwa na wachawi, madhara ya kupata na upepo mbaya wa kishetani, au wale watu ambao wanakuja kwa njia za kisihiri, ama unafanya biashara lakini bahati mbaya kuna watu wanakuja kwa njia za chuma ulete, unakwenda kuwazima, unakwenda kuwafunika, na inshallah madhara yao, hasadi zao haziwezi kukupata biidhnillahi taala kama utadumu na kusoma hizi adhkari za asubuhi na adhkari za jioni biidhnillahi taala. Inshallah hiyo nimesema na nitaiandika hapo chini kwa sababu kuna watu wengine Kiarabu hawajui na wanataka kutumia hizi adhkari, lakini kwa bahati mbaya Kiarabu wanakuwa hawajui. Kwa hiyo kipekee basi nitaziandika hapo chini, yule mwenye kuweza kuzichukua basi aweze kuzichukua biidhnillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Baada ya kusema haya kwa leo niishie hapa, twende katika sehemu ya pili na tukutane katika sehemu ya pili ya darasa zetu inshallah, ili tuweze kupeana faida mbalimbali kupitia katika darasa zetu hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.